Ramadan, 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 Ramadan. Ramadan zamanul barakati, Ramadan zamanul hasanati,
Ramadan zamanul barakati, Ramadan zamanul hasanati.
Ila cha kuzingatia ni kwamba kutokana na ule utaratibu ambao nimekupangia katika zile dawa, yaani la muhimu ni kwamba fata vile vile kama nilivyokuelekeza. Umenielewa? Kwa sababu ukikosea ile masharti kuleta majibu, ile dawa itachelewa. Umenielewa vizuri? Halafu pia unajua katika jamii yetu watu wengi sana wakifikiwa na matatizo kama hayo ya kwako, wanapoa wanapotea njia, wanatafuta wachawi, washirikina, wanamkufuru Mungu. Lakini kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na jitihada yako ambayo umeonyesha kutoa mguu wako nyumbani mpaka kunifikia mimi hapa ustadhi kwa ajili ya kutufanyia matibabu, yani ni jambo limeisha kabisa, limeisha, tatizo lako limemaliza. Umenielewa?
Nimekuelewa ustadhi. Asante sana ustadhi, nilifurahia matibabu yako.
Wow, asante sana. Usijali, hili ni jambo ambalo hata Allah mwenyewe kanielezea, na nimefurahi sana kutokana na ujasiri wako. Yaani umejiamini na umefanya kitu ambacho kinakustahili, na sijui kwa nini umechelewa kuja, maana nimejitahidi sana kuitumia dawa hile ili tu uweze kupata mafanikio katika jambo lako. Najua unasumbuliwa sana na tatizo la uzazi, ila kuhusiana na mtoto, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, naweza kusema kwa jinsi nilivyokufanyia hayo matibabu, hiyo tunaita safe your country. Manake ni dua ya upanga imeenda kukata hayo matatizo yako yote. Unajua ulikuwepo na matatizo mengi sana, ulikuwepo na hasadi za watu. Unajua watu wanachuki sana, hasadi, chuki, lakini kutokana na dua hiyo imeenda kuondoa hivyo vitu vyote, vifungo vyote ambavyo vilikuwa vimekufunga wewe usipate kizazi tayari vimeshasambaratika. Umenielewa?
Nimekuelewa ustadhi.
Umenielewa vizuri?
Ila nimefurahia sana matibabu yako.
Asante. Karibu sana, hamna shida yote, karibu.
Sawa.
Ila cha kuzingatia usimwambie mwingine yeyote kuhusiana na hii.
Isena shaba kawaida.
Karibu sana.
Sawa, asante.
Karibu. Karibu eh.
Sawa.
Wow. Allah kubariki, Allah kubariki.
Suleiman. Suleiman. Suleiman, jina lako ni zuri ambalo hata kwenye vitabu vya Mungu limetajwa, lakini utofauti ni kitu kidogo tu, kwamba yeye ni mtume, lakini wewe umeenda kubeba jina la mtume, lakini vitendo vyako haviendani kabisa na jina. Suleiman, unazini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mawaidha yote ambayo yanatolewa, vitabu vinasema, lakini bado haupo duniani kabisa. Mtaani kote unanuka wewe. Kweli Suleiman?
Mimi kiukweli, kila mtaa mimi, kila mtu ananiona mie ni mtu mbaya. Sasa hayo mambo amekwambia nani?
Juzi tu kuna mtu umemtimua wa kike, mtaani kote amepata habari. Sasa hivi unakataa kama sio wewe tena, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unafunga kweli wewe?
Salale mimi
Wewe sio Suleiman?
Yaani mimi nikionekana tu mtu akitanga, Amepita basi naonekana mie mbaya, mie nifanye mambo machafu mie. Jamani, salale.
Suleiman, Suleiman, Suleiman.
Tihani.
Halima, asante sana kwanza kwa kusikiliza mambo yangu, ila lengo na madhumuni ya kukuta hapa, nilihitaji umfikishie habari zangu kwa yule shoga yako. Yule shoga yako ile fupi fupi hivi mpana mpana hivi kidogo, mwekundu hivi, sijui jina lake, jina limenitoka, ndio nani kile?
Anaitwa Lela.
Lela. Nawe umsahau. Sawa Lela. Lela kuna siku alinifuata bana, akanielezea matatizo mengi sana, nikamfanyia kisomo, nikamfanyia na dua ya kutosha kwa ajili ya kumtibia katika matatizo yake, lakini nilisahau vitu vya muhimu. Badala ya kumfanyia dua nikasahau kumpatia zile dawa. Kwa hiyo madhumuni makubwa, nahitaji upate shoga yako Lela, umweleze anirudie tena aje kuzifata dawa zake, kwa sababu ni muhimu sana katika yale matatizo yake.
Kwani alikuwa na matatizo gani?
Alikuwa tuna matatizo tu ya kawaida, yaani alikuja kunielezea matatizo yake kama unavyokuwa wewe, si unajua ndio unanifuata kama hivyo tu, alikuja na matatizo yake nikamfanyia, lakini nikasahau kupatiwa zile dawa zake.
Basi sawa, mimi nitamwambia, lakini na mimi nilikuwa naomba unisaidie na matatizo kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie na mimi ndoa yangu isaidie. Maana mume wangu sasa hivi ana matatizo, ana mwezi ajabu, hanijali au. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mimi nisaidie ndoa yangu isaidie.
Katika hilo usijali. Kuhusiana na mume wako usijali. Ni kweli hata mimi mwenyewe najua mume wako ana matatizo, yaani ana matatizo ya ghaibi, yaani kwa haraka haraka huwezi kujua ni vitu gani. Ni sawa sawa na ni mambo haya ya ushirikina, ushirikina kidogo yanamzidi. Si unajua mko wengi, si unalijua hilo. Kwa hiyo kila mmoja kule anataka yeye ndo apewe namba moja. Kwa hiyo huyu akichezea hichi mwenzake anachezea hichi, ndio hilo mnalomsababishia sasa ajui nani amshike nani amwachie. Ila kwa uwezo wake Allah, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nitaamka kiamu laili kwa ajili yake yeye tu, nitamwombea dua ili mradi jambo lako liwe. Kwa hilo ondoa shaka kabisa, umenielewa?
Basi sawa, hamna shida.
Basi hamna shaka. Kwa hiyo inshallah, karibu sana, karibu. Usisahau lakini kufikisha ujumbe wako.
Vipi shoga yangu yupo?
Eh?
Shoga yangu yupo?
Shoga yako?
Ehe.
Haya, shoga yako yupi huyo?
Huyo anakaa humu ndani.
Humu ndani mnakaa watu wengi, shoga yako yupi?
Yupo mweupe mweupe hivi.
Aha, haya ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida naye, kuna kitu nataka kumwambia.
Haya, sasa hicho kitu na mimi nataka nikijue.
Ah, wewe hupasi kujua, ni mie tu na yeye.
Sasa unajua kama mimi ndo kakake?
Ah, mimi sikujui, namjua yeye.
Sasa mimi ndo kakake. Hilo tatizo lake nataka uniambie mie.
Sasa wewe hupasi kujua, ni mie tu na yeye.
Sipasi kujua eh? Nyie ndo mnaomharibu mdogo wangu. Ndo mnamchukua, mnampeleka kwa wanaume huko anaenda kudanga.
Ah, si hatuendi kwa wanaume, namwambia kitu tu, jambo la kawaida tu.
Tabia hizi kazi komba kwenu hizi.
Kwani mimi namfanyia nini? Mimi sinamwambia kitu tu.
Sasa vitu gani hivyo vilikuwa haviongeleki ukaniambia na hili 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 hili? Eh? Sasa kama huna cha kuniambia nitaka uondoke hapa.
Yupo kwani au
Nitaka uondoke mshikio wewe. Ah, husikia. Toka toka toka. Iangalie vile bonge. Bonge nyanya.
Karibu mgeni mwema mtukufu Ramadhan, ni mwezi usio shaka na baraka dunia.
Mambo yanaenda. Eh? Mambo yanaenda.
Basi nakwambia katika kupitapita zangu kule, nakwambia nimetunguka huko Kalale, nikasema nende pale sokoni, lakini baada ya kufika pale sokoni nikaona nazi wera wera, nazi nzuri, nikasema mambo yangu sasa ameenda kwenda mazuri, nikasema nizunguke zunguke, lakini salale baada ya kuzunguka zunguka nikapita pale kona pale kuna gereji moja, nakwambia nimekwenda kumsaka Bahamati, we nilimpiga bonge la bao.
Unajua mtazi wangu unapenda sana mambo ya matara. Ha, mpaka mnapigana mabomu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ah, muko serious kwenda Ramadhani jamani. Ha, tena na masiara kwenye pointi kubwa tuende. Naona umefuatana na binti hapa ukti wangu. Kuna shida gani?
Huo upi bana, nimepita baada kutoka pale kwa Bahamadi kumpiga bao, nikasema nifikie hapa maskani hapa. Hey, huwezi kuamini, hafla nikaambiwa hey, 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 stop. Kasema hii stop imekuwa heli ya gari. Basi nikageuka hivi ndo nikakutana na huyu amenambia alikuwa na shida na fahimu. Nikasema kile kaputi au kile karefu, maana hapa kuna fahimu wafupi na warefu. Yaani kuna wale wafupi ni wale wale wa Kongo wale, sijui ndo watu wale, alhamdulillah, wale ni watu
Ah, ustazi wangu usitie huko bani. Kwa hiyo ana shida na utoripahi. Hamna shida basi, alhamdulillah, maadamu umeshamleka kwangu mimi, ili jambo ni ge, hamna shida, kama ni mgeni wangu basi.
Basi Basi ninaenda, basi ninaenda.
Ukti wangu, samani sana, naona umeshughulika sana. Umesema kuwa una matatizo unataka kunisimulia, si ndio? Hivi unaitwa nani wakati wangu?
Zainab.
Zainab, mashaallah, Allah akupe khairi, jina zuri sana. Naam, naona hapa kijana ustazi wangu ameniambia kwamba una shida na mimi na matatizo. Hili ni la kweli hilo jambo?
Ndiyo, na matatizo nataka unisaidie, lakini uzuri tusingesimama, tungetafuta sehemu tukae kitako ili tuongee vizuri.
Basi sio vizuri kusimama katika njia hivyo alafu baadaye tukaombewa. Itabidi tutafute sehemu tukae ili tuweze uweze kunisimulia vizuri.
Pole sana Bi Zainab. Nadhani jana umekaa ukanielezea kwamba una matatizo, lakini kutokana na muda jana hatupata kuongea. Kwa hiyo nadhani muda huu utakuwa ni muda mzuri sana wa kunielezea matatizo yako ili niweze kukuelewa unasibiwa na kitu gani. Umenielewa? Kwa hiyo tusipoteze muda. Nadhani muda huu itabidi tuutumie vizuri ili unielezee matatizo yako. Naam, unasibiwa na kitu gani Bi Zainab?
Ustazi, nimekufuata huu mwezi wa tatu, hiyo miezi miwili iliyopita nyuma sijapata mambo yangu kabisa, yaani sijaona mpaka hapa leo nikoniona. Ndio maana nimekufuata ustazi, unisaidie.
Oh, pole sana, pole sana Bi Zainab. Ni kweli unajua haya mambo yapo na asilimia kubwa ya binadamu wanakuwa wanachuki ndani ya nyoyo zao, lakini kutokana na maelezo yako ulionielezea tayari nimeshajua njia gani naweza kuitumia kulitatua tatizo lako hili. Kwa hiyo tusipoteze muda, itabidi tuende nikakufanyia matibabu kwa muda huu, kwa sababu nina kazi nyingi sana za watu.
Nimekuelewa ustazi.
Kwa hiyo sitaki kupoteza muda, kwa sababu nina kazi za watu nyingi sana muda huu. Kwa hiyo haina budi tuende kwanza nikakusaidie, halafu then nishughulikie mambo mengine. Kwa hiyo naomba tutangulie kwanza tukakusaidie.
Sawa ustazi.
Unajua mdogo wangu, nimekuita hapa nikasema nataka niongee na wewe ile.
Kitu gani hicho baba?
Vizuri sana. Maana yake kuna mambo mdogo wangu mimi siyaoni haja ya kuyakalia macho, kwamba niangalie tu, lazima nikuite nikwambie kinachoendelea. Unajua mdogo wangu, mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Wewe kipindi hicho uko tumboni.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na nyie mbona mmechelewa?
Ala. Ehe. Umenifahamu eh? Mimi ndo kakako ndo wa mwanzo kuliona jua. Na ninapokuita nikakwambia kwamba kuna hichi na hichi na hichi kinaendelea, jua kwamba mimi sitaki uharibikiwe mdogo wangu. Tumeelewana?
Hakuelewa kaka, lakini sijui ni kitu gani hicho.
Ehe, vizuri. Kitu chenyewe ni kwamba kwanza lazima ujijue wewe ni mke wa mtu, bado hujaachika, mumeo tu kaondoka kidharura.
Asalamu alaikum.
Salamu.
Basi nakwambia kila kona, kila kona huko natembea tembea, kila kona namtafuta Ustazi Fahimu, sijui umemuona.
Ustazi huyo anafanya watu vitendo vya udhalilishaji au?
Asalale we. Mwamsingizia, wallahi mwamsingizia. Ustazi huyu ndo nuru katika maisha yetu. Ustazi huyu kila shida, juzi tu pale amekwenda kunisaidia, amenitumia muamala. Mwamsingizia, wallahi mwamsingizia. Ustazi afanye matendo ya udhalilishaji atalale, mwamsingizia.
Lakini cha pili, tambua kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunatakiwa sana tuwe karibu na Allah, tuswali, tusome, tufanye mambo mema. Sasa mdogo wangu, kuna vitu mimi sivifahamu, sivielewi, ndio maana nikakuita hapa. Kwa sasa hivi tabia yako imebadilika, tabia yako si ile ya mwanzo. Alafu cha pili, una mashoga. Kuna mtu hapa kaja kukuulizia, simuelewi mbele wala nyuma, kama utasema kama mshumaa, wewe mshumaa una mbele. Oh, mimi namtafuta nani nimwambie juu, sijui kuna taarifa. Taarifa gani alokuamika kaki hawezi kunambia. Sasa ule nani ule alokuja hapa?
Kaka, mimi sina mashoga, shoga yupi alikuja?
Alikuja hapa bonge bonge. Namwambia sema hicho anachoambiwa, kimya. Oh, hivi na hivi. Kaka kama katumwa na rais. Kumbe kajituma huko. Sasa wale watakuharibu.
Huyo itakuwa ni jirani, itakuwa kaka ana mambo yake.
Ana mambo yake. Sasa mimi jirani yule simtaki, simpendi. Tafuta mashoga wazuri wa kukaa nao. So yule angesema basi hakuna hichi na hichi na hichi, mnanificha nini?
Sasa kaka itakuwa na mambo yake.
Sawa. Sasa nisikilize. Mimi kaka yako nakueleza tu, akija akikukuta yatakuwa yako peke yako. Huu mwezi ufanye mema ndugu yangu.
Nimekuelewa kaka.
Sawa, nenda ndani uko kapike mihogo. Na usije ukapika muhogo vibaya kwa sababu ni makugomba.
Allahu Akbar. Mwamsingizia salale ustazi huyu ambaye tunamtegemea katika mtaa wetu afanye vitendo vya udhalilishaji. Salale mwamsingizia. Juzi pale tulikuwepo kwenye kahawa na kwambia salale kanipa vikahawa vikahawa mpaka nkanywa kahawa. Leo ustazi huyu awe mzalilishaji. Mwamsingizia, mwamsingizia, au mna chuki tu na nyie.
Huyu si ustazi tena, hafai hata kidogo kuwa ustazi.
Hii ila lillahi ila warajaua. Mwamsingizia, mwamsingizia ustazi. Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mwamsingizia, mwamwambia ustazi. Juzi pale nilikuwa pale na shida na wajane 12, amekwenda kunisaidia. Yeye ndiyo anatengeneza nuru na maisha ya yetu hapa. Mwamsingizia, wallahi mwamsingizia, umekosea. Wallahi wala wallahi, naenda Tanga pale, nikifika pale Tanga wamsingizia ustazi.
Basi mimi naenda na kazi zangu za kufanya.
Mwamsingizia. Ustazi Fahimu, Ustazi.
Samanini mabibi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samanini sana, nina shida ya kuongea na Bi Chilwa. Hivi mnaweza mkaniachia mara moja nikaongea naye?
Sawa Amida.
Basi naomba tusogee tendeni please. Ah, unaendeleaje?
Wewe unataka nini?
Ah, mbona umekuwa moto kiasi hicho? Unajua waungwana wanapokutana lazima kwanza kusalimiana. Hebu kwanza tusalimiane, alafu mengine yataendelea. Sasa leo hii umekuwa mkali kama pilipili, shida kitu gani?
Sikiliza nikwambie, wewe ustazi unaifanya ustazi muongo. Sitaki mazoea na wewe. Mtaa mzima huu naonekana mimi mbaya kwa ajili yako. Mtaa mzima huu naonekana kichwa cha kuku kwa ajili yako. Sitaki mazoea na wewe, nikalie mbali.
Oh, okay, nimesha kuelewa shida yako ni kitu gani. Maneno ya watu tayari umeshayasikiliza na kukuharibu masikio yako. Unajua ni kitu gani ambacho kimenifanya mpaka nimepita pembeni kiasi hichi? Yaani leo nimekuandalia kitu kizuri sana. Nimekuandalia matibabu ambayo yanatumia nusu saa tu kwa ajili ya yale matatizo yako. Shida ni nini dada?
Nimekwambia sina shida na matibabu yako. Naweza unanielewa. Huna matibabu, huna chochote, ni vazi tu limekustiri. Mtaa mzima huu unaonekana wewe ni mwema, kumbe ni mchafu kama yeye. Nikalie mbali utaponiona popote.
Jamani, mbona umeharibika kiasi hicho dadangu? Yaani tayari umebadilika kabisa. Unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mimi nakufanyia yote kwa ajili na kupenda ili uweze kupata mafanikio na maendeleo yako. Leo hii unafikia stage ya kunitukana kiasi hicho. Ah, ama kweli tenda wema wende zako, usingojee malipo. Leo hii huu msemo na utibikisha kwako. Samahani sana kama nimekukosea.
Sina shida ya dawa zako.
Shukrani yangu ndo hii.
Nimekwambia kaa mbali na mimi.
Mtegemea chuma huchuma, na kama hukuchuma basi tumbo la nguruma. Mimi nyumbani kiukweli, katika dunia hii nyumbani mimi ni Tanga. Basi kule Tanga kuna baba yangu mmoja anaitwa Baba Suleimani. Ona, yule baba akanambia, mwanangu, chunga chunga, nakwambia chunga tena uchunge. Nkasema labda kuchunga huku itakuwa kuchunga mbuzi, kuchunga kondoo, labda kuchunga ng'ombe. Mie naweza hata kuchunga maneno ya watu katika mtaa huu. Nipe ubuyu. Salale.
Na ubuyu huo. Kuna huyo Ustaz Fahim huyo sasa, kuna maneno yameenea mtaa mzima, anaongelewa yeye tu.
Ustazi Fai, Ustazi Fai mie namjua. Sasa maneno gani hayo?
Kuna yule shoga yangu yule alienda kwake, alikuwa na shida, akamwomba amsaidie, akamfanyia kitendo cha udhalilishaji. Yaani hafai yule kabisa kuwa ustazi.
Ustazi Fai anajifanya najua dini, anajifanya kusomesha watu, anaaminika ni mtu ambaye mwenye nuru, akatoa kwenye giza, kumbe umemdhalilisha. Fahi Faki ustazi, jamani, salale kafanya vitendo vya udhalilishaji. Basi mimi ujumbe huu umefika. Kama mimi baba yangu ameniambia nichunge, tena nichunge mbuzi, kondoo na ng'ombe. Sasa nitaenda kuchunga maneno ya ustazi. Haya basi sawa.
Basi hamna shida.
Haya.
Basi nakwambia nimetoka kule Kigamboni. Mie unajua mie mzao wa Kigamboni kikweli. Nimetoka pale Kigamboni nikenda sehemu moja nasema ile Tanga pale, nimekaa pale Muweza mpaka nikenda Magomeni Tanzania. Nikatoka pale nakwambia mpaka nikakwenda pale Singida wilaya ya Itigi Manyoni Kongo Kinshasa Brazzaville Kananga Busimei Angola Salale. Nikatoka pale basi nikenda mpaka pale wanaita Tanga Handeni Muweza pale Korogwe. Mie Salale nikakutana na funga funga kweli, jaja funga funga kanifunga funga kweli. Kwa hiyo kama mpishi mbishi, mpishi mbishi mchicha mbichi kama kibaka kakaba kaaba kakuta ratiba ya msiba. Najua msiba tayari unao.
Nimefanikisha kila kitu ulichoniagiza.
We
kuhusu ule ustazi. Sasa nikupe mkanda kamili. Sasogea nikwambie. Yeah.